Wangu. Lakini mimi nakuomba tuingie ndani tuzungumze.
Elewa. Unataka kuijua rangi yangu eh? Unahitaji kuijua rangi yangu? Mimi nazungumza nini na wewe unanijibu nini? Ninachokizungumza unanielewa? Nahitaji kujua mwenye huo ujauzito ni nani, na sio swala la kuweza kuingia ndani. We chizi nini we? Kama tulivyozungumza ndugu yangu, unajua sisi wanaume tunatakiwa tutafute mahali popote pale ambapo unahisi kuna riski ambayo unaweza ukaipata, na ndio maana nikaonelea basi kuna kila sababu ya mimi kuweza kuvuka at least border kwenda kuangalia namna gani naweza nikatafuta hayo maisha mengine, lakini pia nikaonelea hakuna sehemu yoyote ambayo ninaweza nikamleta mimi mke wangu kuja kunisubiria kama sio hapa kwa swaiba wangu ndugu yangu eh?
Ni kweli kabisa. Sawa sawa.
Nikasema aje hapa pumzike, kwa sababu kiuhalisia kwa siku ambazo nitakazokaa kule si vyema kakaa peke yake kule, utasema jini, utasema sina ndugu bwana. Nikasema sio kweli, lazima nije kwa ndugu yangu hapa, mke wangu aweze kunisubiria.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa. Wewe ni rafiki yangu na wewe ni ndugu yangu, tena tumeshibana sana. Tatizo lako tatizo langu, tatizo langu ni la kwako. Hebu ondoa shaka, mke wako yuko maeneo salama, au unasemaje mke wangu?
Ni kweli, ondoa shaka shemeji. Huyu ndo kashafika tena hapa ndo nyumbani, au unasemaje shoga yangu?
Mi niweze kusema kwamba kiukweli kama mna furaha basi furaha yenu sidhani kama inaweza kunifikia mimi, kwa sababu nimefurahi sana sana sana, na niweze kuwashukuru shemeji pamoja na dada hapa kwa kunikaribisha. Kiukweli mmetuonyeshea ukarimu ambao hatujategemea kama tutakuja kufikia hapa, kwa sababu yani nimefurahi, tunaenda tena tuishi tena pamoja, sio ile nenda rudi nenda rudi.
Ah, we.
Sasa mi niseme tu nashukuru sana kiukweli kwa ukarimu wenu na mke wangu.
Yeah.
Mi najua mimi na wewe tumeshazungumza mengi sana, mengi sana tumeshazungumza, sina sababu ya kuweza kuyarudia ambayo mimi na wewe tumezungumza. Kikubwa ni kuweza kuwa na subira. Miezi mitatu sio mingi, acha mimi niende nikachakalike huko nipiganishe, basi inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia heri, nikirudi maisha mengine yatarudi, tutarudi nyumbani.
Sawa, mi niweze tu kusema kama nilivyosema mwanzo, mume wangu, mimi nazidi kukuombea dua, uende salama na urudi salama na ufanikishe pia kile ambacho kimekupeleka mume wangu.
Sawa sawa, basi mi jamani, nisiwe mtu mkaji sana hapa, mi naomba tu niende shemeji,
Yeah.
Ah,
acha mi niwahi basi magari huko nisije nikachelewa.
usiwaze shemeji yangu, karibu sana.
Basi mke wangu, acha nimsindikize mgeni.
Haya sasa.
Ah, sana. Nakuombea safari njema huko uendako.
Haya, sawa.
Mimi nipo bwana.
Au sio?
Ah.
Kwa kazi tunazungumza.
Shemu,
Mambo vipi?
safi, kumbe uko hapa.
Ah, nipo hapa muda mrefu tu.
Niambie.
Ah, poa vipi?
Fresh tu.
Shwari.
Shwari.
Naona unafuafua.
Nilikuwa nafuafua hapa nimalizie niendelee na shughuli nyingine. Shemu, hivi dada alisema narudi saa ngapi vile?
Ah, nahisi kama saa 9 9 hivi.
Ah. Basi sawa, mimi ngoja niendelee na shughuli zangu. Ngoja nichukue vibanio hapa.
Niko hapa napunga punga upepo kidogo.
Da, kwa kweli. Pepo mwanana.
Karibu tujumuike wote.
Sawa, haina shida. Ah, shemeji bwana. Shemeji wewe noma.
Nini tena jamani, mbona umefurahi sana hivi?
Ah, shemeji wewe unajua kupika sana.
Yaani hiko ndo kinachokufurahisha hivyo?
Ah, wewe acha. Unajua leo nimeenjoy. Yaani leo katika siku leo nimeenjoy. Kiukweli kabisa. Eh?
Yaani umeenjoy kwa sababu ya chakula au na dada kakufurahisha huko ndani?
Ah, chakula. Yaani chakula kinachopikwa kwa mikono yako. I say mimi huwaga na enjoy sana.
Wewe tena.
Sasa na kama sio mimi.
Haya, asante, nashukuru.
Eh? Yaani leo kimenifanya niwe na appetite ya kula. Unajua leo nimekula? Au wewe hujaniona? Hmm?
Umekula ndio.
Ah, wewe acha. Yaani nilikuwa najiuliza kuhusu rafiki yangu Mapunda.
Kafanyaje tena?
Hi? Yaani kwa manjumati yale anapata raha.
Ah.
Unajua kupata raha?
Ah, wewe shemu bwana, mimi usiniambie kama hivi.
Yaani nilikuwa najiuliza laiti kama ndo Mapunda ningekuwa mimi. We, asemi ningefutuka mara mbili yake hiyo.
Eh eh.
Pale Mapunda sikanenepa, lakini mimi ningekuwa zaidi yake hiyo.
Yaani shemu hapo ulipo bado unataka tena kuendelea kunenepa?
Mimi nataka niongezeke hapo.
He, ama kweli. Haya bwana.
Ah, ila sio mbaya sana. Unajua shemeji, kizuri kisifie. Sijui umenielewa eh? Na huwezi kumsifia mtu akiwa hai, akiwa amekufa. Sijui umenielewa eh? Msifie mtu akiwa hai.
Kweli.
Maana akiwa amekufa sifa hazipati. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ila mimi nakusifia kiukweli.
Mi asante, lakini sidhani kama namzidi dada yangu kupika.
Ah, nani yule? Ah, we noma.
Hamna bwana, mi dada yangu anapika bwana.
Kweli. Ila nini unajua shemeji? Bah, yani uhusi wako kiukweli yani ndo asili yani.
Ndio.
Kwanza tazama kope zako, pua yako, mdomo wako. Ah, unajua hata hizi nywele zako pia. Nywele nzuri sana. Okay. Baadaye.
Hivi sasa huyu ni shemeji au kiswaswadu? He, mbona makubwa? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sauti nzuri.
Nani?
Safi. Mbona nakuwa sana? Sikia nikwambie kitu kimoja. Usihofie. Sawa. Sikia. Nakuhitaji sana. Umeelewa? Ah, sikia kitu kimoja usichokijua. Mapenzi yetu naomba yawe siri.
Na mdomo wangu nitaufunga kwa kufuli, na funguo yake nitaitupa katikati ya bahari ya maji, ili utambue kiasi gani ninakupenda. Nakupenda sana kweli kabisa.
Ipti huyo.
Niambie shoga.
Safi. Panapoelekea sasa nitanenepa.
Wewe tena. Mwenzako sisi tunautamani huo mwili. Cha ajabu unaanza kuniambia wewe unataka kunenepa. Mwenzako natamani huo mwili.
Wewe umeishiwa hata la kusema. Maana nyumba imepata mwenyewe.
Wacha.
Yaani natamani hata usiondoke. Yaani wewe Mapunda akija, kwa kweli nitaongea naye.
Ili.
Mkae angalau hata hapo nyumbani, maana nyumba yenyewe ni kubwa hii.
Hey, shogangu yeye hapa anasubiri mume wangu akifika tu. Tunaondoka zetu.
Ah, basi sawa, maana nilivyorudi naangalia sebuleni pale naona hamna mtu. Akasema huyu anaweza kaa jikoni.
Ndio mimi nipo huku.
Basi sawa, ngoja mimi nikapumzike.
Ngoja mimi basi nimalize malize na kuja huko tupige story mpaka basi.
Ah, bwana.
Na ngoja nimalizie basi.
Haya.
Asante Mungu. Asante. Karibu.
Mama. Nao. Iti.
Safi niambie.
Mi kaka idamu tena. Nimeona tu nitoke maana wale watu wangu wale walikuwa nakwambia wa vitenge. Sijaona simu, hakuna aliyetafuta mpaka saa hii. Ngoja tu niende nikadai madeni.
Haina shida, nenda fuatilia fuatilia. Si unajua tena sisi tulivyo. Tukikopa yaani kulipa inakuwa kipengele.
Umeona?
Hatari.
Basi sawa, nimekuandalia vitu pale. Kwa hiyo ukiona kama nimechelewa kurudi utapika.
Usijali tena.
Basi sawa.
Usijali. Tunajua tena mimi ni expert Mahali hapa Golgotha pa mkubwa.
Wewe
Sisi pale nike jino moja mswaki wa nini? Ah, sina mambo.
una maneno kama mzalamu.
Ah.
Basi sawa. Ngoja mimi nitoke mama. Usiwe mpweke.
Haya. Sio bwana. Safari njema.
Basi sawa.
Haya, poa.
Washe baadaye tu.
Haya, safari njema jamani. Haya.
Mamangu, wewe mimi niende kule. Maana wale watu wananisumbua sana kwa kweli. Tangia nimekopesha vile vitenge, hamna jibu lolote wanaonipa.
Sawa. Na mimi nakutakia katika safari yako unayoenda ufike salama na ufanikiwe.
Basi sawa.
Umeelewa? Ila kitu kimoja, wewe ukifika pale usicheke cheke.
Nisicheke tena.
Hutaki kucheka pale, unatakiwa ukasirike. Ukimkasirikia ule, haki zako za msingi utazipata. Maana ukicheka cheka tu, njoo kesho, njoo baadaye, njoo kesho, mwisho wa siku unajikuta mwaibu.
Basi sawa mamangu, asante. Ngoja mimi niende. Afu mimi nitakujulisha.
Basi sawa. Ila nini?
Sawa, bye.
Mimi leo nitawahi kurudi. Sawa eh? Naomba unipikie chakula kizuri.
Basi usijali, lakini kumbuka maagizo nimemwachia Ipti. Kwa kama nitaki kurudi mamangu, basi mimi nitarekebisha mwenyewe.
Sawa.
Basi sawa, bye.
Sawa. Ila usisahau na nani ile juisi.
Nini? Juisi? Wewe tena. Acha ubaidi upate vitu vizuri.
Usijali mke wangu.
Ah, basi bye mamangu.
Basi sawa.
Haya. Wewe mke wako yuko wapi?
Mke wangu kaenda kudai madeni.
Una uhakika?
Ya, na uhakika. Na hatuweza kurudi sasa hivi. Kwa hiyo huu ni wakati wetu tuenjoy. Ipti. Asubuhi.
Salama.
Vipi? Upo poa?
Niko poa.
Upo poa kweli?
Niko poa.
Mbona sijakuzoea kuwa katika hali kama hii? Au unaumwa?
Hapana, siumwi.
Okay, sawa. Basi acha mimi niwahi kazini. Baadaye.
No.
Wewe vipi, upo sawa? Upo sawa kweli wewe?
Yaani mimi hapa mimi sijielewi mimi. Yaani sijielewi, nina mwezi sasa hivi.
Sikuelewi. Unanifunga funga tu. Hebu zungumza cha maana nikusikilize.
Yaani mimi hapa mimi nahisi kabisa nina ujauzito. Nahisi kabisa mimi na ujauzito. Yaani mimi nahisi na ujauzito. Sio bure.
Unasema
Mungu wangu.
hichi unachokizungumza unamaanisha ama?
Wewe.
Okay, sikia. Kutokana na saizi ni muda wa kazi, acha niende kazini. Sawa? Nitakapotoka kazini nitakupigia simu, tutakutana mahala.
Sawa.
Sawa? Naomba kuwa na amani.
Sawa.
Acha mimi niende.
Kwangu mume wangu mimi nitamwambia nini mimi? Nitamwambia nini mimi mume wangu? Jamani, kwani ilikuwaje? Kwani ilikuwaje mimi? Ipti. Ipti.
Za mwamko.
Nzuri, vipi hali?
Safi, niambie.
Safi tu.
Naona tena fagio hapo. Kaja tena kaenda wapi?
Nilikuwa hapo tu.
Bana. Uko poa lakini.
Mimi niko poa sijui wewe.
Sawa.
Haya.
Nimekuacha kwa unafagia fagia kwanza. Haya poa.
Ipti, nahisi hapa ndo mahala sahihi pa kuzungumza jambo letu. Hebu naomba uniambie kinaga ubaga.
Mimi kiukweli kama nilivyokuambia mwanzo, mwezi uliopita mimi kiukweli sijaona siku zangu. Na huu mwezi pia mimi sijaona siku zangu. Na ninavyohisi hapo, unavyoniona, ninavyohisi mimi nina ujauzito. Mimi nina ujauzito na sielewi mimi nafanya nini. Yaani sijui nitafanyaje kwa sababu mume wangu muda wote anarudi. Alafu isitoshe mke wako akijua mimi nitamwambia nini? Au wewe utamueleza kitu gani wewe mkeo? Hivi unahisi yani, unajua unavyochukulia ni jambo rahisi sana, si ndio? Sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Hebu fikiria kama wewe ndio ungelikuwa ni mimi. Umebeba ujauzito alafu mume wako kasafiri, wewe unaishi kwa mtu ambaye ni mume wako amekuachia mtu umlinde. Hivi wewe unachukulia ni kitu rahisi? Sio rahisi. Hivi jamii itanichukuliaje mimi? Sitaniona kituko, itaniona ni mtoto mshenzi mpumbavu. Baba, nachotaka naomba pesa nikatoe ujauzito. Sipo tayari kulea hii mimba. Sijui unanielewa. Sitaki maelezo.
Sawa, nimekuelewa. Nitakupa jibu.
Naomba unipatie majibu haraka iwezekanavyo kwa sababu jinsi ninavyozidi kukaa, ujauzito unazidi kukua. Na sisi tutahama nchi mimi na wewe.
Ipti, kama dokta alivyotuambia, ujauzito umekaa sehemu mbaya. Tukisema tuutoe, hali yako itakuwa mbaya zaidi.
Hivi wewe unajifikiria wewe tu na nafsi yako, si ndio? Ufikirie nafsi za wengine, si ndio? Naongea na wewe.
Hapana,
Ila nini?
hata mimi nakufikiria sana Ipti.
Hivi unadhani mimi yani unajua unaongea ni kama kitu fulani hivi, yani cha kawaida sana. Hivi unajua mume wangu akirudi mimi nitamwambia nini? Unajua mume wangu akirudi mimi nitamwambia nini? Aliondoka aliniacha sina hata dalili. Dalili mimi sina. Sina ujauzito, Sijui huo ujauzito wenyewe nitaubeba lini. Afu niambie leo hii eti yani unaongea tu kitu rahisi kabisa. Hiki kitu unafikiri mimi nitafanya nini? Ishagoma kutolewa. Na ikitolewa ni kwamba mimi napoteza maisha.
Sawa, haya yote yameshatokea, sijui tunafanyaje sasa.
Tunafanyaje? Yaani unasema tu tunafanyaje? Tutafanya nini sasa? Hakuna cha kufanya, ndio ishatokea sasa. Yaani hapa yani mimi naomba tu yani tuishie tu hapa. Sababu hapa kichwa changu kishapata moto. Sielewi, sielewi na nimevurugwa. Mume wangu akirudi mimi nitamwambia nini? Msikiliza, mimi sioni kama kuna jipya ambalo utaniambia hapa nikakuelewa. Zaidi hapa nishavurugwa, sielewi, kichwa changu kimepata moto. Naomba tuondoke.
Hemedi, ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu na kwa sasa ni kama ndugu yangu.
Ndiyo ndugu yangu. Ndiyo ndio.
Ndugu yangu, mimi na matatizo makubwa sana. Nimekuja kwako, nilikuwa nahitaji ushauri wako.
Aha, ushauri gani ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi na matatizo makubwa sana. Ndugu yangu, yani hapa mpaka sasa hapa unaponiona nyumba yangu naiona chungu. Hapa unaponiona mimi nimevurugwa.
Umevurugwa? Haya, niambie ndugu yangu kilicho kuvuruga, maana wewe sio kawaida. Tangu ninakujua hujawahi kuja kwangu hata siku moja ukiwa kwenye hali kama hiyo. Haya, tatizo nini? Niachana na shemeji?
Hapana,
Kumbe tatizo nini sasa?
afadhali ningeachana na mke wangu ningejua moja.
Ongea ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Wewe umekuja kwa saiba wako, usiwe na wasiwasi, wewe zungumza tu.
Pale nyumbani kwangu naishi mimi na mke wangu.
Hilo mimi nalijua.
Siku kadhaa zilizopita Mapunda alikuja yeye na mke wake nyumbani kwangu.
Mapunda huyo huyo.
Mapunda yeye unamfahamu yeye.
Huyo mwenye kitogo.
Ndio yeye.
Huyo anakaa hapo bondeni hapo.
Ndio yeye nilokuja naye kwako siku ile.
Haya, baada ya kuja na mkewe,
Mapunda alikuja na mke nyumbani kwangu. Na kama unavyojua pale nyumbani kwake mazingira halisi jinsi yalivyo. Alipokuja nyumbani Mapunda akaniachia mke wake kwa muda. Na yeye amepata dharura ya kikazi. Na mpaka atakaporejea kutoka kwenye mishughuliko yake, basi atapitia nyumbani kwangu na atamfuata mke wake. Lakini kinachoniumiza kichwa mimi zaidi, huwezi amini,
sasa kinakuumiza kichwa ndugu yangu. Kitu gani kinakuumiza kichwa?
Hemedi, shemeji yangu ana ujauzito.
Shemeji yako.
Ndio.
Shemeji yako huyo sasa ni mdogo wako na mkeo. Shemeji gani sasa huyo?
Hapana, ni mke wa Mapunda.
Mke wa Mapunda ndio mjamzito.
Ndio.
Sasa kinachokuumiza wewe kichwa kitu gani?
Hemedi, mimi kama mwanadamu nimejikuta nimeteleza. Na huo ujauzito ninaozungumzia mimi ndio nilompatia.
Subhanallah.
Na najiuliza endapo kama Mapunda akirudi nitamueleza nini? Na sura yangu mimi nitaiweka wapi? Hapo ndipo kichwa kinapouma.
Sasa hilo jambo ndugu yangu ni jambo kubwa kweli kweli ya. Maana kwa sijakuelewa. Sasa hapo mimi ndo nimekuelewa vizuri kabisa. Yaani kama ndo kichwa changu kile umekifungua timamu. Ndugu yangu, huo ni mtihani tena mtihani. Alafu ndugu yangu wewe umefanya kosa juu ya kosa. Kwanza umemkhiana rafiki yako, na pili vile vile umemuuzi Mwenyezi Mungu. Sasa sijui nikupe ushauri gani, kwa sababu nikupa ushauri wa kumfukuza rafiki yako, akija leo atakuuliza bwana, mke wangu uko wapi?
Nikupa ushauri bwana, hiyo mimba bwana nenda kaitoe, vile vile ndo kwa nimeshiriki dhambi. Mungu mimi vile vile atanikasidikia vile vile. Sasa sijui nikushauri jambo gani. Mimi kwenye hilo ndugu yangu, mimi nikwambia ukweli tu. Moyo wa mtu kichaka. Naona siwezi kusemea moyo wa mtu. Kwenye hilo ndugu yangu mimi sina ushauri, sina sani hilo jambo gumu, mimi naogopa dhambi. Wewe mimi ndugu yangu, lakini kwenye hilo mimi hata siwezi ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu,
Bwana wewe ndugu yangu karibu. Hapa ni nyumbani kwako, lakini ndugu yangu unisamehe ndugu yangu. Kwenye hilo bwana unisamehe.
haina shida.
Sawa bwana. Ah, pole sana bwana.
Kama tulivyozungumza ndugu yangu, unajua sisi wanaume tunatakiwa tutafute mahali popote pale ambapo unahisi kuna riski ambayo unaweza ukaipata.
Ni kweli kabisa.
Na ndio maana nikaonelea basi kuna kila sababu ya mimi kuweza kuvuka at least border kwenda kuangalia namna gani naweza nikatafuta hayo maisha mengine.
Sawa sawa.
Lakini pia nikaonelea hakuna sehemu yoyote ambayo ninaweza nikamleta mimi mke wangu kuja kunisubiria kama sio hapa kwa swaiba wangu ndugu yangu. Nikasema aje hapa pumzike, kwa sababu kiuhalisia kwa siku ambazo nitakazokaa kule si vyema akakaa peke yake kule, utasema jini, utasema sina ndugu bwana. Nikasema sio kweli, lazima nije kwa ndugu yangu hapa, mke wangu aweze kunisubiria.
Sawa. Ni kweli kabisa. Wewe ni rafiki yangu na wewe ni ndugu yangu, tena tumeshibana sana. Tatizo lako tatizo langu, tatizo langu ni la kwako. Hebu ondoa shaka, mke wako yupo maeneo salama. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli, ondoa shaka shemeji. Huyu ndo kashafika tena hapa ndo nyumbani. Au unasemaje shoga?
Mi niweze kusema kwamba kiukweli kama mna furaha basi furaha yenu sidhani kama inaweza kunifikia mimi.
Mungu je, ukaa huku mwenyewe.
Hamna, nipo tu hapa.
Maana nimekaa ndani nasema mtu ataingia wapi? Atakuja wapi? Ndo nikanangaza kuna kule. Naona umekuja kukaa hapa vipi?
Hamna, nimetulia hapa na punga punga pepo, si unajua tena kihali cha hapa kizuri.
Ah, kufuata kiupepo. Ah, sawa, lakini usikae hivyo kinyonge ndugu wangu.
Hamna, hata sipo kinyonge.
Basi sawa. Mimi niko ndani, ukijisikia kuingia wewe, ukijisikia kukaa huku sawa tu. Ila ndo usiwe mnyonge sana, usipende kukaa peke yako, si unajua?
Haina shida, mi nipo hapa naingia ndani muda si mrefu.
Sawa, maana ukiwa peke yako kuna mawazo mengine yanakuwa yanakuja.
Sawa bwana.
Ah, basi poa.
Haya.
Haya.
Oho!
Bwana pacha huyo.
Ambie ndugu yangu.
Vipi hali wewe?
Ndugu yangu siku hizi wewe si umekata miguu.
Ehe.
Mambo kwa mvivu kutembea hutaki. Dunia inakupita ndugu yangu.
Mimi nipo
Mambo mpaka nimeinua mguu nimekuja mwenyewe.
lakini mguu ulikuwa kwako wewe.
Oh.
Ndio nilikuwa natoka hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja nyumbani huko.
Nakuja kwako mguu wa kwako.
Eh?
Eh. Naona unatembea na kibuyu.
Bwana ndugu yangu tena ugonjwa tena nitafanyaje tena?
Kibuyu kuminona hicho.
Oh, shida ambayo shida ikukute usitafute.
Akibadili hichi mwana.
Bwana ndugu tena inataka sifa na bwana baridi hili.
Eh bwana.
Hata namba inatutumka. Ina masiala ni.
Ewo.
Bwana sikiliza bwana, shika adabu yako bwana.
Ah, bwana we.
Huo uhuni unaleta uhuni sasa, huo unaleta mimi uhuni bwana.
Tulikuwa tuna kitakalazi.
Ah, sikiliza bwana ndugu yangu. Dau.
Dau.
Dau ndio dau.
Kafanyeje huyo Daudi?
Oh, sikiliza huyo bwana dau bwana, nikwambie kitu, nikupe story sasa. Nakupa za ndani kabisa. Maana hizo hujawahi hata kusikia za ndani kabisa. Bwana dau bwana aliachiwa mke.
Aliachiwa mke.
Sawa. Sinamjua yule ndugu yake yule Mapunda, si Mapunda, si Kapunda sijui.
Si ule Mapunda ule mwenye?
Sasa yule bwana yule alipata dharura ya kikazi ya kusafiri. Kaenda kwa saiba yake bwana dawa, bwana dawa, Bwana mimi mwenyewe nimepata dharura ya kikazi. Kwa bwana mimi huyu bwana mimi namuacha mke wangu hapa, niangalizie mimi nikirudi nitakuja kumchukua. Sawa?
Kaachiwa mke yule Dau.
Kaachiwa mke bwana Dau. Sawa. Bwana yeye sikiliza nikwambie. Mimi nikirudi nitakuja kumpitia hapa mke wangu, nitarudi nyumbani kwangu. Sawa? Basi yule bwana yule kunguzu kaondoka zake. Sasa yule bwana yule kunguzu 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 kala.
Kala nini sasa?
Kala mpaka kala kaacha manyoya tu. Kidume hicho.
Manyoya gani bwana
Kati ya mimba bwana we.
Sasa kamtia nani mimba?
Oh, ndugu yangu bwana we. Mke wa rafiki yake.
Aya. Amekosa uaminifu.
Huyo rafiki yake aliyomwachia mke huyo. Yule mwanamke katafuna, anaomba katafuna na mimba shu.
Yaani bwana Hemedi, nikwambie kitu. Katika siku zote umeniita tunda. Leo chenza ili
Mimi mwenyewe sina nijua.
Mimi nakujua.
Messi mwenyewe anasubiri mambo yangu, mambo yangu mama siala.
Ai, tulia wewe bwana wewe.
Sika mambo yako, sika adabu yako bwana.
Sasa bwana, kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko kule kule.
Yuko ndio yuko nyumbani pale.
Sasa ninachokuambia, twende tutoke kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu.
Tena hilo tena
mtaa hadi mtaa, mtaa hadi mtaa.
Hiyo ni kampa tena hiyo. Mimi yani shika mambo yako bana, shika adabu yako bana.
Tutoke.
Wewe mwandawazimu ni?
Ah.
Twende bana wewe. Mimi nakutania tu ndugu yangu.
Nasoma. Kwani shilingi ngapi?
Unamwaga? Haina gharama baba hiyo.
Eh bwana.
Subiri. Bana Mapunda.
Subiri. Subiri. Mimi ndo mwenyewe. Nawaambie. Mapunda. Unasikia huko?
Aha.
Kimenuka.
Kimenuka wapi sasa?
Huko bwana Mapunda kampeleka
Ongea ueleweke, kampeleka wapi?
kwa Kidau. We! Umu. Huyo Mapunda huyo.
Bana wewe sikiliza bana wewe.
Mbona siwaelewi.
Wewe story yenyewe wala hujui. Manda wazimu wewe. Sikiliza, story nimekusimulia mimi sio bana, sikiliza bana. Huyo bana Dau huyo.
Aha.
Huyo rafiki yako si unamjua yule.
Namjua vizuri Mapunda.
Sasa yule bwana Mapunda alikuwa na dharura kikazi ya kusafiri. Kaenda huko mbali kwa hiyo bana ndugu yangu mimi nimekuja nikuachie huu bana mke wangu nikuachie hapa, mimi nakwenda nikirudi nitakuja kumchukua mke wangu. Sasa kwa yule bwana ni rafiki yake. Akasema basi bana mimi siwezi kukatalia bana, muache kwa sababu yuko na mwenzie. Watu washirikiana hapa maisha yatakwenda. Wewe unaenda kumwacha pale kwenda kazini. Mpaka leo hajarudi na hajui chochote. Yule bwana kanogea bwana kati mtu anamke kala mzigo, baada kula mzigo katia mimba.
Ha. Kwa hiyo kamtia mimba.
Sasa
Sasa rafiki yake yule Mapunda au?
je?
Mbona anafanya vitu vya ajabu kama hivyo sasa?
Kwenye mambo kuna urafiki bana.
Ah, aisee, ila binadamu. Ah, hata siamini. Haya, asanteni kwa ubuyu.
Bwana sasa tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi?
Huku.
Yeye ni kampa tena hiyo.
Ah, jamangu.
Kwenye masiara Sasa je?
Utopolo huo.
Shika adabu yako bana, shika bana adabu yako.
Tulia, tulia.
Mimi sipendi wale.
Tulia bwana, tulia, nimekwambia tulia bwana.
Sipendi bana mambo yako bana. Ah.
Tulia kidogo tu.
Hivi mume wangu, unajua mimi kuna mambo siyaelewi.
Ndio.
Ujue mi nina mashaka.
Mashaka gani mke wangu?
Nina mashaka na Ipti. Wewe unamuonaje?
Mke wangu, mbona eti mimi namuona ipo sawa?
Kwa kweli hapana. Ipti anaonekana ni mnyonge, ni mtu mwenye mawazo, simuelewi kwa kweli.
Nikwambie kitu kimoja mke wangu sichokijua. Siku huwaga hazifanani. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Iti anamwaza mumewe.
We. Ila kweli anaweza kaa amemisi, lakini sio kweli.
Yeah.
Ila pengine anaweza kaa ujue mtu hata anaumwa, anashindwa kutuambia, unajua.
Amna. Angekuwa anaumwa angetuambia moja kwa moja. Sijui umenielewa mke wangu.
Basi mume wangu.
Ondoa mashaka bwana kuhusu hilo.
Usiwaze. Basi nikutakie kazi njema.
Basi sawa.
Haya.
Na mimi nawahi mara moja.
Chewe kurudi.
Mimi tena? Mimi nichelewa kwa ajili yako? Mimi nawahi kwa ajili yako.
Basi mume wangu.
Au wewe upo kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yako.
Sasa je.
Bye.
Haya, sawa.
Bwana, karibu.
Asante dokta.
Karibuni.
Sawa dokta. Dokta, kama tulivyozungumza mwanzo, nipo tayari kukupa kiasi chochote kile cha pesa unachokihitaji ili tuweze kuchomoa ujauzito. Naomba unisaidie.
Sikiza nikwambie kijana. Kama nilivyokupa yale majibu awali, ujauzito umekaa vibaya. Kwa hiyo kusema tutoe ujauzito, anaweza akafa huyu. Sijui umenielewa vizuri?
Lakini dokta, kama alivyokuambia, atakupa kiasi chochote cha pesa ambacho unakihitaji, ili mradi tu tuweze tutoe tu ujauzito. Dokta, tunakuomba, yaani mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba tutoe ujauzito. Nakuomba nisaidie.
Sikiliza binti, nikwambie kwanza ujionee huruma. Nilikupa majibu ya vipimo vyako kabisa kwamba ujauzito wako umekaa vibaya na ukitoa ujauzito unaweza ukafa. Mbona unataka kunielewa binti? Nyie ni vijana kama mimi. Na hii mimi ni kazi yangu, ni professional yangu. Sijui umesikia vizuri? Watu huko wanahangaika kutafuta watoto, nyie mnataka mtoe watoto. Mimi siwezi kufanya kazi hii kwa kweli. Kama nilivyowaambia awali, ujauzito umekaa vibaya. Kwa hiyo ukitoa unaweza kupoteza uhai wako. Kwa hiyo mimi siwezi. Sawa? Naomba mnielewe hilo. Mimi naendelea na shughuli zangu ndani.
Niachie huko. Shemu huyo. Karibu.
Asante, kwema.
Kwema. Za huko?
Mimi namshukuru Mungu, sijui nyinyi hapa.
Si wazima kwa kweli. Umetufanyia surprise. Karibu nipokee.
Hapana shemeji. Namshukuru Mungu nimerudi salama, lakini kwa kifupi tu nimekuja kumfuata mwenzangu hapa ili niende naye nyumbani.
Sawa, lakini mume wangu ametoka kidogo, ungemgoja.
Hapana, kwa sababu nimechoka na nahitaji kupumzika pia. Niko na bora niende nyumbani kwanza nikapumzike, alafu Mungu akijalia heri hata kesho nitakuja kuonana naye ndugu yangu.
Sawa, hamna shida. Ipi?
Kajiandae. Mzee anakungoja. Basi sawa shemeji, ngoja mimi nikamsaidie saidia hapo, maana unaona ile hali yake. Basi sawa, karibu kae. Aya sawa.
Mke wangu, mimi najua mimi na wewe tumeshazungumza mengi sana. Mengi sana tumeshazungumza. Sina sababu ya kuweza kuyarudia ambayo mimi na wewe tumezungumza. Kikubwa ni kuweza kuwa na subira. Miezi mitatu sio mengi. Acha mimi niende nikachakalike huko, nipiganishe. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia heri, nikirudi maisha mengine yatarudi, tutarudi nyumbani.
Kwani vipi mume wangu? Tuingie ndani?
Eti, nadhani wewe unanijua mimi vizuri. Na sidhani kama ungependa kuiona rangi yangu ya pili jinsi gani ilivyo. Kwa bila shaka nahitaji uniambie kinaga ubaga. Nahitaji uniambie ukweli.
Lakini mume wangu, si tungeingia ndani ili tuweze kuzungumza.
Eti uzungumze nini na mimi ndani? Kwa mema gani ambayo umenifanyia wewe? Au kwa jambo gani zuri na tamu ambalo umenifanyia mpaka mimi nikuruhusu wewe uinue unyayo wako na uweze kuingia ndani kwangu? Jambo gani? Hebu niambie jambo gani? Sikia. Kuna mahesabu mengine sio lazima ufike chuo kikuu ama form 6 ndio uweze kuyajua. Nadhani unajua ni muda gani ambao nilikuacha na ni muda gani ambao mimi leo hii nimerudi na hali ambayo nimekukuta nayo. Bila shaka hiyo mimba itakuwa sio ya kwangu. Narudia tena Ipti, bila shaka hiyo mimba itakuwa sio ya kwangu.
Lakini mume wangu,
Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Vizuri. Basi ingelikuwa ni busara uweze kuniambia kwamba huo ujauzito ni wa nani, ili mradi mimi ndio nitoe ruksa ya mimi kukutoa wewe hapo ulipo uweze kuingia ndani kwangu.
mume wangu, lakini mimi nakuomba tuingie ndani tuzungumze.
Unaelewa? Unataka kuijua rangi yangu eh? Unahitaji kuijua rangi yangu? Mimi nazungumza nini na wewe unanijibu nini? Ninachokizungumza unanielewa? Nahitaji kujua mwenye huo ujauzito ni nani, na sio swala la kuweza kuingia ndani. We chizi nini wewe? Uingie ndani kwa mema gani ulionifanyia wewe? Kwa mazuri gani ulionifanyia mpaka uinue mguu wako uingie ndani kwangu? Kwa mema gani? Wewe usiniletee utaila. Kwa taarifa yako mimi chizi kasoro vyeti tu. Naomba uniambie mimba ni ya nani? Nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Rafiki yako.
Rafiki yangu gani?
Rafiki yako Dau.
Nasikia vizuri ama masikio yangu atakuwa na matatizo?
Nisamehe mume wangu, nakuomba.
Iti umekosa wanaume mpaka kwenda kutembea na rafiki yangu, ndugu yangu.
Mume wangu nisamehe, naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe.
Umeshindwa kutambua kama Dau mimi ni rafiki yangu.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Iti unanivua nguo. Unanivua nguo. Dau ni rafiki yangu mimi. Yule ni rafiki yangu. Au kupaswa kufanya hayo ambayo umeyafanya? Wanaume wote waliojaa mpaka uende ukatembea na Dau kweli?
Nisamehe mume wangu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako mimi. Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe.
Eti
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
inuka Iti. Inuka sije nikakupiga mimi hapa. Iti, uko babu, sije ukanipa kesi ya mauaji mimi fala wewe. Pita mbele. Pita. Unanichukuliaje mimi? Eh? Mimi sio mjinga. Mimi sio fala, unanielewa? Iti,
Kuna nini tena? Shem, vipi?
naomba nisikilize.
Hebu nyamaza kwanza.
Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini Iti.
Nyamaza. Tulia. Nyamaza.
Iti, hakuna hata siku moja ambayo nilishaonyesha hata dalili ya kukusaliti. Hata siku moja. Sijawahi na haijawahi kutokea. Kwa nini wewe unitende haya? Kwa nini unitende hivi? Shemeji, kaa nao hawazungumza nao. Bro, wewe ni ndugu yangu. Ukupaswa kuyafanya haya ambayo umeyafanya. Angeyafanya mtu mwingine ningeona ni sawa, labda kwa sababu ya tamaa. Lakini wewe ni ndugu yangu, unanijua kinaga ubaga. Unajua maisha yangu.
Shemeji, hebu ungetulia kwanza.
Shemeji, roho yangu inaniuma. Wakati mwingine ni heri ufanyie vitu na mtu ambaye humjui, lakini mtu ambaye anakujua anapokujeruhi, roho inauma. Maumivu ninayopata huwezi kuyadhania shemeji. Ndugu yangu, huyu ni mke wangu. Alipokuja hapa haikumaanisha kwamba nimekuletea wewe mke wa pili. Huyu ni mke wangu mimi. Huyu ni mke wangu, kwa nini unifanyie hivyo?
Unazungumzia kitu gani shemeji? Mbona sikuelewi?
Brother, sikumleta hapa mke wangu awe kama mkeo. Haikuwa hivyo. Sikia shemeji, hii mimba unayoiona ni mimba ya mume wako. Ina maana mimi ni mgumba, mimi nimeasiwa na Mwenyezi Mungu. Eh? Au wewe ni mgumba, wewe ni tasa. Wewe ni tasa.
Unamaanisha mimba alikuwa Ipti ni ya mume wangu mimi?
Sikia Ipti. Mimi nashukuru sana kwa yote ambayo mmenifanyia. Bro, Mwenyezi Mungu atakuja atanilipia hili. Kama kuna sehemu nilitengeneza ubaya juu yako, miacha nimwachie yeye. Bro, Haya maisha. Haya ni maisha. Sasa kama kweli wewe ni kidume, kaa nao wote wawili. Mimi si fala, mimi si mpumbavu, mimi si bwege. Mimi si bwege mtozeni. Nimekuletea mke nyumbani kwako. Endeleeni. Na pengine haya mambo pengine yalikuwa yanaendelea hata kabla huyu mwanamke kuendelea kuja. Asante sana.
Mangu.
We, mimi sio mume wako. Niachie uchizi. Acha utaila wewe. Mume wako huyo alikupa wewe iko huo ujauzito wako sio mimi. Shwaini wewe.
Ipti. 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 Mume wangu. Nimekosa nini mimi? Nimefanya nini hasa ambacho hujapenda mume wangu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Ipti, Ipti, Ipti ndugu yangu, Ipti. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi mimi wewe?
Dada samahani, nisamehe dada.
Ipti, naomba uniache tafadhali, nilikupokea kama ndugu yangu. Mume wangu, nashukuru sana. Nashukuru. Asante. Wewe ni rijali. Wewe ni rijali. Lakini Mwenyezi Mungu atanilipia. Naombeni heri tu huko mwendako. Asanteni sana. Dada tafadhali. Niache. Tunafanyaje?
Sijui tunafanyaje.